Mambo yameanza kuchangamka hivi sasa. Heka heka. Bora unakuna kichwa kwa moto.
Bana, taarifa ninazo hapa.
Nzito nyepesi
Simba bana, kuhusiana na Edwin Balua wanaweza akaruhusu. Unajua Edwin Balua bana amepata ofa hivi tu ambavyo wachezi pale Simba ana ofa nyingi nje nje kabisa.
na watu wanamhitaji. Huenda maskoti umemfuatilia kwenye mazoezi.
Yes, watu wanamtaka bwana, na taarifa iko kwamba Offen Chikola anaweza akaenda kuchukua nafasi ya Edwin Balua. Offen Chikola, nyota wa Tabora United. Na Chikola pia amegonganisha Yanga pamoja na Simba, lakini Simba na wako serious zaidi, wanamtaka Chikola. Hawana mpango wa kumwachia bwana mdogo Valentino Mashaka, wanaona ni project yao na wanaona bado yuko ndani ya project analipa. Lakini Young Africans wanaendelea kuboresha kikosi chao hasa katika eneo la viungo, kwa sababu tulitoa list ya watu hapa wanaofanyaje?
Ndiyo, pigwa panga.
Wanaofanyaje? Sio panga, sio pia panga wanatushtua wana. So Afrika kidogo na make sense. Lusajo, nimesema zungumza vitu lugha laini laini ba.
Panga linapita. Sasa kufyekwa na kupigwa panga kuna tofauti.
Bora kufia. Kwa hiyo kupiga panga ukisema mchezaji akisikia kule saa hizi bwana ndo saa hiyo sasa Mkude anakaa anapigwa panga inauma hiyo. Sema tu kufyekwa. Sema kufyekwa walau sio mbaya.
Usikipake kidonge sukari, haitasaidia kupunguza uchungu.
Basi bana, taarifa iko hivi kwamba bana kiungo wa boli huyu bana kutoka ASEC Mimosas Koimizo Maiga ana umri wa miaka 24.
Dakika za kujitetea hizi.
Huyu mwamba pia ana faida kwa sababu amekulia kwenye academy ya Saint Etienne ya pale Ufaransa. Saint Etienne ni moja ya timu bora sana, ilifaa vizuri sana kwenye michuano ya Ligue 1 pale Ufaransa, baadaye wakashuka wakaenda Ligue 2 na sasa hivi wanapambana pia. Sasa hiki chuma kimekuwa kwenye academy hiyo. Ni nyota kutokea ASEC Mimosas, washafanya vizuri, lakini faida tu ya ASEC wao na Ufaransa ni damdam. Wachezaji wao wengi utakuta wanapata nafasi hiyo. Sasa Young Africans wao wako katika hatua za mwisho. Moja ya saini ambayo inaweza ikafanyika mapema kwenye dirisha kubwa la usajili, Koimizo Maiga. Kwa watu waliomfuatilia ni moja ya viungo wazuri sana ambao ana uwezo, anamudu kucheza kiungo namba 8 kwa maana juu pale kama central midfielder. Lakini pia ni mzuri pia akicheza pia kama defensive midfielder, huku pia akiwa na uwezo wa kutoka pembeni kama right wing na left wing anazima. Unanisikia vizuri? Hao Yanga hao. Ukisikia kipindi kile Simba walivyokuwa wanapambana kusajili, kujaza watu, kufikiria kuleta watu, imehamia Yanga. Ndio ujue kwamba huu mpira baba unazunguka.
Na hii ni ina faida gani katika timu kuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja?
Sana. Versatile, watu wa versatile players. Mchezaji ambaye akitokea mchezaji mmoja ameumia, na timu yako labda ina ukwasi wa wachezaji, kwa maana utajiri wa wachezaji katika eneo hilo, unamswitch anazima eneo lingine na timu yako inakuwa iko comfortable kabisa kupata matokeo. Mfano mdogo ni Yusuf Almando Kagoma. Chamuka Rabwe alishtuka, alishtua mguu. Chuma kimeenda kuzima dhidi ya JKT Tanzania. Imagine ni JKT Tanzania, Yusuf Kagoma akaenda kuzima. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya kuwa na mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi zote. Sio tu kwenye eneo la uchezaji, hata kikazi, hata kazini Lusajo. Leo hii unatafuta kazi Sibuka FM. Utaulizwa unaweza kufanya nini? Taarifa ya habari. Home you go. Yaani unaulizwa bwana Lusajo unataka kazi, unaweza kufanya nini? Naweza kusoma taarifa ya habari. Nenda ukalale bwana.
Full stop.
Taarifa ya habari. Unatakiwa ujue kusoma taarifa ya habari, kufanya michezo, kwenda kushika mic. Mtume kuna kitu hapa. Hivyo vitu, principle hizo. Na ndio mchezaji pia anatakiwa kuwa hivyo. Usicheke begeze. Mchezaji anatakiwa kucheza maeneo mengi uwanjani. Huyo ndo Maiga. Lusajo. Mbona mabadiliko kwa mwekundu? Koimizo Maiga huyo bwana. Ndo jina lake.
Kiraka hicho.
Ndo Koimizo Abdul Abbas Maiga.
Chini, kati, juu, pembeni, kote anachafua.
Na mimi sasa hivi napambana nijue majina mengi hata manne ya wachezaji kama ambavyo nimejua jina la Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi.
Na enjoy sana kumtamka profesa. Kwa hata Koimizo huyu anaitwa Koimizo Abdul Abbas Maiga, yeye amezaliwa Februari 4, 2001.
Ndio
Ana umri wa miaka 24.
bado kinda
Ni nyota kutokea, yaani yeye ni mzaliwa Cote d'Ivoire, anacheza eneo la central midfielder. Nimetaja maeneo mengi yanayotumika uwanjani. Huyo ni Koimizo Maiga.
Maiga,
Ukiachana Koimizo Maiga bana, mambo yanaendelea kuwa mambo. Niliwaambia Young Africans wanapambana pia kutafuta kocha. Mmesikia hizo habari? Hivi unajua wameenda kumgusa hadi Rulani Mokwena. Sasa kwenye hela hapo ndo mtihani. Unajua Rulani analipwa shilingi ngapi wewe?
lakini sio kila sehemu unafanikiwa tu kwa damu na pesa. Ushawishi pia, unazungumzaje naye, una approach vipi, project yako ikoje?
Ngoja tusubirie. Ngoja tusubirie.
Kocha anaweza akapunguza mshahara wake, akavutiwa na project yenu, akavutiwa na mipango yenu,
Ya,
akavutiwa na uongozi wenu na treatment yenu.
ila linawezekana. Hilo linawezekana.
Kwani wachezaji wote wakubwa waliosajiliwa katika vilabu vikubwa ama wanaosajiliwa katika vilabu wanasajiliwa kwa gharama kubwa? Wapo ambao wamesajiliwa kwa gharama ya kawaida, lakini ni kwa ushawishi. Tunawapa wachezaji ambao wametoka timu A kwenda timu B, anatoka timu A anaacha mshahara mkubwa anakwenda timu B, anakubali kupunguza mshahara kwa kufuata mipango ya timu.
Of course kuna wengine wanatafuta kuendelea kutengeneza status, yani kwa maana kuendelea kukuza profile na mambo kama hayo, lakini leo mtu kama Rulani Mokwena profile yake iko mbali mno.
Na David Pasco,
Unataka kuniambia haya anaenda kukuza profile Yanga, sio? Kuna wachezaji, kuna makocha ambao wanatoboa, yani wanatoboa kwenye hivi vilabu. Mfano mtu kama Fadlu Davids anaenda kutoboa akiwa Simba. Fadlu Davids yeye ndo ameenda kutengeneza jina Simba. Hakuwa na jina Fadlu Davids.
ukizungumza hata Rulani Mokwena, ukizungumza mafanikio yake ni kombe ambalo lilipigwa msimu mmoja, lile kombe ambalo Simba walianza hapa, walicheza na Ahly AFL,
Nisikilize vizuri sijamaliza. Na Africa Football League.
ndio kombe ambalo Mamelodi alibeba fainali aliyocheza na Ahly, ndio mafanikio yake makubwa, lakini hajawahi kubeba klabu bingwa kimataifa. Ukiondoa lile kombe, ana mafanikio makubwa yapi zaidi? Ni anaongoza makundi, akifika robo nusu anatupwa nje.
Yes, lakini amefundisha klabu ya namna gani?
Amefundisha klabu kubwa, lakini mafanikio ameyapata makubwa katika klabu kubwa.
Na sio tu klabu kubwa. Unaposema klabu kubwa ni klabu yenye investment kubwa kuliko klabu yoyote. Ukiacha Ahly, Mamelodi wale pale. Wala wasajili wachezaji, mtu anasajiliwa bilioni 6, bilioni 10, bilioni 11, they don't care. Umeona Ribeiro saizi anafaa balaa gani pale? Marcelo Allende yule pale anaziba pale chini.
Swali moja
Kwa hiyo hata kocha kwanza, hata huyo Uturu Rulani Mokwena, ngoja sijamaliza wakati unauliza swali.
David Pasco, Mamelodi na ngoja, Mamelodi na Rulani Mokwena, nani amempa mafanikio mwenzake?
Kwanza kocha kufanikiwa kwenda kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa age yake, is youngster yule. Yaani sio hivyo eti bado junkie. Kwenda kwenye
Huyu Rulani Mokwena wengi wamemfahamu akiwa wapi
amepita Orlando, lakini zaidi Mamelodi Sundowns.
zaidi, amefahamika akiwa wapi?
Mamelodi Sundowns hakuwa kocha mkuu.
Alivyokuwa Orlando walikuwa wanamfuatilia. Wakati anakwenda pale kama assistant coach, nani alikuwa anamfuatilia?
Yes. Ndio nasemaje?
Wakati anakwenda Mamelodi,
Sasa ndio nilikuwa najaribu kueleza hapa, unaelekea kizingiti kwamba huyo Mokwena kwanza kupewa tu nafasi Mamelodi Sundowns na kuweza kuhandle pressure ya wachezaji wakubwa, kuhandle pressure ya matumizi makubwa ya fedha, kuhandle pressure ya wachezaji wenye majina makubwa kuliko yeye, na akafanikiwa kuchukua ubingwa tu back to back, kwenda hatua kubwa kwenye michuano, kwake ni achievement kubwa sana, kwa sababu watu wengi hawawezi kufanya hivyo.
ubingwa kwenye ligi ya Afrika Kusini.
Kule si anachukua kila kukicha. Iwe michuano ya kimataifa anasogea, lakini ndio hivyo, afika hatua nusu finali mambo huwa yanakataa.
Malengo makubwa ya Mamelodi ni kubeba klabu bingwa.
Yes, lakini aligota ndio wakaachana naye hapo, lakini to me anaweza kwa mafanikio aliyopata tayari leo hii Rulani Mokwena yuko well known, anafahamika kila mahali.
Hayo ndio malengo yao makubwa na ndio sababu ambayo ilifanya wakamtimua.
Kwa akienda Young Africans, of course to me nafikiri ni kwa ajili ya kuendelea kuwepo kwenye mpira kama tasnia tu ya utangazaji. Kwa maana mimi bwana nataka nikatangaze tu hata nisipolipwa. Walau nisikike tu mjini.
Hata Mokwena akija ni kwamba aendelee tu kumaintain awepo tu kwenye mpira. Ila huwezi kusema eti anaenda Young Africans kwamba ili akajulikane. Tayari ashajulikana. Kuna makocha ambao kina Lucky Mel walikuwa wanakuja hapa kutengeneza majina. Sven van der Broek ameenda Simba kutengeneza jina.
Ila mimi naye anapenda kulalamika,
Huyo huyo ndio nakwambia wanaopenda kutengeneza.
mpaka vingamuzi.
Huyo huyo Siri Ramovic alienda kutengeneza jina lake Yanga Afrika bana. Leo anazima kule Chabib Riaz, Siara Belouizdad, si ndio? Nani alikuwa anafahamu alikuwa kule TX Galaxy, sijui ndio. Kwa hiyo Yanga na Simba ni of course ni vilabu ambavyo vinakuza zaidi makocha, profile na nini. Na lakini kama Young Africans watakuwa na project ya kusajili wachezaji wakubwa wa kushindana kimataifa, wanaweza wakampata Rulani Mokwena. Lakini unakuwa na mchezaji Rulani akiangalia kwanza budget ya club, sasa mimi nakula mwezi mmoja hii bajeti. Mbona unanuna? Watu wameshazoeshwa hela nyingi. Ametoka pale ameenda Wydad. Anajua kula mshahara shilingi ngapi?
Lakini pia anatajwa Marcel Koller ambaye ametoka kubuagana na Ahali.
Nimeona hiyo pia. Wakiungana, wananchi wakiungana wanaweza wakafanya kama alivyofanya kwa Stefan Aziz Ki, lakini makocha huwa wanaangalia project ya timu, hawapendi kushusha CV zao.
Wananchi wanaweza kumudu.
Ndio maana Benchika alipoona Simba anamshushia CV akasema anaumwa mke wake kule. Mke wangu anaumwa, naombeni kakae karibu na familia yangu. Kumbe alikuwa anaona anaporomoka, CV inaporomoka. Kwa sababu gani? Yule pale Fred funga funga, yule pale Jobe. Yaani yule pale Fred afu yule pale Jobe afu
Katikati hapo kulikuwa na kiungo nani yule?
Baba kali sana. Yaani akiangalia hivi kule Jobe kule funga funga. Profile yangu inashuka. Mzee wa watu wamepelekwa mechi pale ilikuwa ni uwanja wa nini ule? Liti dhidi ya Singida Black Stars ile. Mzee watu alishika mara ya kwanza anavua kofia tukaona upara ule.
Ile mechi ambayo
Umepasuka, upara umepasuka hapa katikati.
baada ya mechi kumalizika akabaki uwanjani akiutafakari uwanja.
Akabaki analia. Anawaza niondoke leo leo au nirudi Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu profile inashuka. Na watu wakamlaumu, oh, kocha alikuwa hajui kitu. Lakini je, budget yako baba?
Lakini Devi, lakini naye aliishiwa mbinu.
Budget
Mbona alivyoondoka wengine aliwasajili katika timu aliyoenda?
fluke.
Si alikwenda Algeria?
Huko nako si
Wale ambao huku
ni zama tu. Kuna muda upepo unakataa, lakini makocha ndo nilikuwa nakupa kwa engo moja ya makocha jinsi ambavyo wanakuwa.
hawa kina Baba Sall alikwenda kuwasajili kule,
Kocha anaangalia project yako, alafu anaangalia wewe unataka kuachieve nini. Na je, sokoni anaingia yeye, makocha wengi ambao wameendelea. Sababu kwa na yeye anataka kwambia labda mimi namtaka mtu kama Alende. Yanga anaweza kumsajili mtu kama Alende bilioni 6 yule.
tutafuta type yake. Ona, soma jumbe chache za wasikilizaji hapo kabla hujaondoka.
Mimi najiandaa safari bwana.
Ndio.